Africans ambao unaendelea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, na Haji Manara akiwa anaendelea na mbwembe zake kuwatambulisha wachezaji watatu ambao wamebaki hapa, Stephane Aziz Ki, Pacome lakini pia Chama. Hawa ni wachezaji ambao hawajatambulisha bado, na wakati huu anamwita Mwamba Mwamba. Hivi hivi ndivyo ambavyo Haji Manara anamtambulisha Clatous Chota Chama ambaye amesajiliwa kutoka Simba Sport Club. Hiki ambacho nakishuhudia muda huu hapa uwanja wa Benjamin Mkapa ni utambulisho rasmi wa Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kunako kikosi cha Young Africans, na Mwamba ni huyu hapa ambaye unamshuhudia, Mwamba Clatous Chota Chama tayari anatambulishwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, na anaenda jukwani aliko Haji Sunday Manara, aliko Maulidi Baraka wa Kitenge. Naam, ni utambulisho huu. Tuangalie Haji Manara anamfanya nini? Yes, anaenda kushikana na mikono na Haji Sunday Manara. Naam, na anampa nafasi ya kupongezwa na wana Young Africans. Hivi ambavyo unasikia ni Haji Manara akiwa anamtambulisha Clatous Chota Chama hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, na mashabiki wa Young Africans kama ambavyo unaona wanashangilia na kufurahi kweli kweli. Hiki ambacho kimetokea hapa ni utambulisho wa Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama siku hii ya siku ya kilele cha wananchi. Huyu hapa Mwamba wa Lusaka akiwa anaenda kuungana na wachezaji wenzake ambao wameshatambulishwa. Tusubiri, bado wachezaji wawili ambao hawajatambulishwa na wananchi wanawasubiri kwa hamu kweli kweli, na wakati huu anamtambulisha MVP hapa akimaanisha Stephane Aziz. Ni mbwembwe hizi za Haji Sunday Manara akiwa anatambulisha wachezaji wa Young Africans. Moja ya vitu ambavyo yeye mwenyewe alisema alivimisi kwa muda mrefu baada ya kuwa kwenye kifungo cha miaka miwili. Uwanja wa Mkapa unalipuka, uwanja wa Benjamin Mkapa unasisimuka kwa shangwe baada ya utambulisho wa Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, MVP, top scorer wa msimu uliopita, lakini best midfield, kiungo bora huyu hapa Stephane Aziz Ki anaitwa kule ambako wako MC. Wanataka kufanya naye nini? Wanataka kumwambia nini? Tushuhudie. Ni Young Africans wakiwa wanamshuhudia mchezaji wao ambaye yalisema mengi kweli kweli kwamba ataondoka kwenye kikosi cha Young Africans, lakini tukaona anaongeza mkataba kwenye kikosi cha Young Africans. Anaenda kuonana na Haji Sunday Manara mbele ya Baraka Kitenge na wanasalimiana pale. Azizi anasema poa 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 poa, atafanya kazi, atafanya kazi. Naam, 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 naam. Haji Manara anasema Hamisa Mobetto yuko hapa. Je, ni kweli atatokeza hapa Hamisa Mobetto? Ngoja tusubiri, ngoja tusubiri. Na Young Africans wako hapa wanasubiri. Stephane Aziz yuko hapa na wakati huu anaambiwa aende akaungana na wachezaji wenzake. Mchezaji mmoja ambaye amebaki bado hajatambulishwa ni Pacome Zouzoua, na Haji Manara anasema kwa heshima yake ameomba kuvua kofia na kweli amevua kofia. Tunasubiri utambulisho hapa wa Pacome Zouzoua, mchezaji huyu kutoka Ivory Coast. Naam, anaitwa hivi, anaitwa Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam, wananchi wanashangilia kweli kweli, Young Africans wanashangilia kweli kweli. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa Pacome Zouzoua akitambulishwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona ni utambulisho Pacome Zouzoua ambao umefanywa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Naam, ni kilele cha wiki ya wananchi, shamla shamla zikiwa zinaendelea hapa na anaitwa kule na MC, lakini hajaelewa bado, hajaelewa bado, hajaelewa bado, lakini bado anaitwa kule. Pacome bado hajasikia chochote. Naam, tayari wenzake wameshamwelekeza, bado haelewi.
Haelewi nini ambacho anaambiwa. Lugha gongana hapa. Lugha gongana hapa. Lugha gongana hapa. Naam. Kama ambavyo unaona, na Young Africans wanapeleka mataji yao ambayo wameyashinda msimu huu. Kama ambavyo unaona taji la NBC Premier League, lakini taji la FA, lakini pia Toyota Cup ambayo wameishinda pale South Africa. Kama ambavyo unaona na kama ambavyo unaona mambo mengine yanaendelea hapa. Kama ambavyo unaona, na Haji Manara anasema hatoki hapa mpaka Pacome aende, na wananchi wanashangilia kweli kweli. Ameitwa lakini bado. Na kama ambavyo unashuhudia baruti zinaanza kupigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Naam, hizi ni nakshi nakshi ya siku ya kilele cha wananchi. Naam, hii ndio siku yenyewe, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Yalizungumzwa mengi, yalisemwa mengi, lakini kiuhalisia yalikuwa ni kushuhudia nini ambacho kinafanyika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi wanafurahi, wananchi wanapata shangwe kweli kweli. Yes. Yes. Ni kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapa. Utambulisho umetamatika na hiki ambacho nakishuhudia hapa ni baruti zikiwa zinapigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Naam, yes, ni siku ya kilele cha wananchi. Kama ambavyo unashuhudia hapa ni wananchi wakiwa wanafanya mambo yao. Baruti zinaendelea kulipuliwa hapa na watu wanaendelea hapa kwa shangwe kweli kweli. Naam, ni Benjamin Mkapa. Hii sio Dubai, hapa sio Uarabuni, ni Benjamin Mkapa, ni Benjamin Mkapa. Watu wakiwa wanaendelea na shangwe kweli kweli, watu wakiwa wanaendelea na burudani kweli kweli. Na wakati huu baruti zinaendelea kupigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Yes. Wananchi kama ambavyo unaona, mambo sio mchezo, mambo sio kidogo. Na wakati huu tukiwa tunasubiri mechi kati ya Young Africans dhidi ya Red Arrows kama ambavyo unashuhudia. Yes. Ni Young Africans hawa. Siku ya kilele cha wananchi ambacho unakishuhudia hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Baruti zinaendelea kupigwa, lakini wakati huu maandalizi ya mchezo wa kirafiki kati ya Red Arrows dhidi ya Young Africans yanazidi kuendelea, na watu shamla shamla ni nyingi kweli kweli. Naam. Haji Manara anasema wameua. Haji Manara wanasema wameua, na shangwe na maandalizi ya mechi yanaendelea. Yes, kama ambavyo unaona kikosi sasa kinaanza kupasha joto, kupasha misuli kwa ajili ya mchezo wa kirafiki kati ya Young Africans dhidi ya Red Arrows. Baruti zinaendelea kupigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Uwanja umechafuka, wananchi wanaendelea kushangilia.